This Ohangla artist.
Yeah.
Wewe kama producer, mnaendanga kwa waganga na kuna ile pesa yenye ambayo mafans wakiwapatianga kwa mkono ndio huwa mnaendanga mnatoa pale kama kafara.
Mimi on my side mi sijawahi witness, so siwezi ongelelea. Sijawahi witness.
Maybe tuone mkono yako ndo tujue kama uko na pete yako pia kutoka baharini.
As you can see, as you can see, mi sina pete. Mimi ni mtu wa Mungu.
Na mkubwa wako Jakadala pia ako na pete?
Hajawahi kuwa nayo. Hata ring hajawahi kuwa nayo. Kuna saa peke yake.
So being that So kuna saa peke yake. So being that umesema Prince Indah ni rafiki ya Jakadala. Na umesema boss wako havai pete. Ile ya Prince maybe uweze kutuambia juu umesema umewahi fanya kazi na yeye closely kidogo.
Yes.
Hiyo pete yake inakuanga ni ile yenye wali exchange kwa altar na bibi yake ama ni ile kutoka baharini ama Lake Victoria?
Unajua mi sasa nikianza kuingilia hii shot yako, wewe ulinunua wapi vitu kaa hizo? Like kuna vile I reason, eh? Maybe sisi wasanii unaweza jipodoa vile unataka. Si ndio? So kuna wenye wanawekanga zote mpaka wanawekanga meno ya gold, vitu kaa hizo. Unaona? Haijamaanisha kwamba hiyo pete ametoa kutoka kwa mganga, amepewa kutoka kwa mganga. I make sense. So in my case me I don't know. Hiyo za Indah I don't know. Even me, mimi naweza tu si unaona hata hii yangu iko. Lakini hii si unajua hiyo ni ya
Na maybe hujatuambia kama mafans.
Hiyo ni plain.
Kuna ile uwezekano tukitoanga pesa kuna wanamuziki, baadhi ya wanamuziki wa Ohangla wanachukuanga hizo pesa zetu wakienda nazo baharini.
Hiyo kitu nime reply. Like tuvuke hapo juu mimi sijai witness. Unajua unaweza ongelea kitu umeona. Lakini kama unataka kuongelea kitu yenye hujaona, I don't have any idea on that question.
Okay, as a producer umewahi fanya kazi na Okoth Jarapogi?
Sincerely speaking. Okoth Jarapogi sijai fanya kazi na yeye.
Na mmewahi kuwa marafiki?
Sana mpaka wa leo.
Okay, so hapa juzi juzi tuliona Okoth Jarapogi akiwa uchi wa mnyama, akiwa amebeba poti yake aguche, akiwa na asubuhi, na inasemekana alikuwa kwa mganga ndiye atengeneze publicity, akuwe so famous kwa mziki. Wewe kama producer, rafiki yake na mwanamuziki mwenzake, unaweza tuambia nini kuhusiana na ile aguchi Okoth Jarapogi?
Sasa Petty Moth, hii story mimi sikufuatilia. I've been doing my work here in studio. I don't deal with rumors. So wacha niende nifanye uchunguzi. So uniite kwa next interview tukikata tu hii live napiga kwa Jarapogi. Wewe bwana, iko vipi? Nichukue data. So utakam next time nikwambie data.
Next time utaniletea hii ya gulu.
Zote unataka vile imekuwa.
Jakadala hana hii ya gulu.
Hana.
Yeye atembei asubuhi na leso na kwa to.
Sijaiona. Yule kwanza Musa Jakadala anapenda maombi sana. Ni mtu wa kuomba.
Na juzi tumeona Musa Jakadala akiwa na Orengo. Kuna venye mkubwa wako ako interested kuingia kwa politics?
No, Orengo ni mtu wa nyumbani. Kwa pale kwao. Wamejuana hata before hii muziki. So huwezi sema. Yes.
Okay, Awiko, tukimalizia maybe uweze kuongelea production yako. Uweze kuambia watu vile unafanya kazi yako and maybe if you can promote yourself hapa Auka TV.
Okay, hii studio mnaona ni hapa nyuma ni Wema Studio. Wema Studio is located hapa Donholm Phase 8. Hii roundabout ya Jacaranda. Ukifika tu hapo we ni call, namba yangu ni 0701 32 4402. My all platforms ni Awiko Jakabunde. So kila msanii tuna support. Ukiwa na song yako tunafanyia bei poa. Just call hiyo number. But kwa wale wenye wako na talent sana na wana pesa pia tunawasupport, lakini lazima ukuwe na hiyo sauti yenye tunataka. Hiyo tunaweza hata kurecord free. Yeah. Support hiyo talent yako kabisa. Yeah.
Awiko, sauti kama hii yangu nikiwa sina kitu naweza record free?
Maybe ukisema do re mi fa sol la ti do.
Do re mi.
Hii hakuna. Hii hakuna. So wewe lazima
Pesa yangu. Very soon nakuja na dog kid.
Okay.
Okay.